Shemeji vipi?
Mimi sijafanya chochote shemeji.
Hebu njoo tuongee.
Nishikie hii shemeji.
Sonia.
Shado, mdogo wangu. Hivi umepatwa na nini? Maana tokea umetoka Zanzibar haueleweki mdogo wangu. Mara umerudi hapa unaumwa, unaweweseka. Haya, kilichomfanya leo hapa umpige yule mtoto wa watu mle ndani nini? Hebu niambie, kuna nini unachonificha? Kuna kitu gani unachonificha mdogo wangu hapa?
Unajua kaka, ni kweli mimi siko sawa. Mimi
Niambie kuna nini?
Shado, ole wako useme chochote, nitakunyofoa uhai wako. Simwambii chochote, simwambii chochote.
Umwambii nani?
Eh?
Umwambii nani?
Kaka, unajua mimi toka nimetoka Zanzibar huko hatujaongea mimi na wewe. Kwa hiyo
Wewe una matatizo gani?
Hamna kaka. Hamna.
Hamna kitu wakati nakuona kabisa hauko sawa.
Hamna kitu kaka.
Hem, nieleze umetoka huko, umekuja mpaka hapa. Hauko sawa. Umepigwa?
Hamna kitu kaka. Nilikuwa natokea kule sasa njiani nikaanguka. Sasa vumbi tu limenitapakaa.
Una uhakika kweli hakuna jambo lolote ambalo unanificha?
Kweli kaka, hamna kitu.
Hamna.
Hamna kitu kaka.
Sawa.
Shado, na mambo yako yote uliyoyafanya haya, lakini inabidi ukamwombe msamaha yule mwanamke. Tena ufanye hivyo.
Sawa. Sawa kaka.
Nilihisi tu lazima utakuwa na mambo mengine tofauti na kufuatiwa kisanduku. Sonia, kwa nini unamuingilia hadi katika mahusiano yake?
Shado yuko katika maandalizi ya kwenda kunifuatia kisanduku changu. Hivyo basi anatakiwa awe msafi. Awe msafi kiroho na kimwili. Kwa hiyo hatakiwi kukutana na mwanamke kwa kipindi hichi. Na nitazidi kumkataza machafu mpaka pale tarehe zile ambazo nilizompangia.
Lengo na madhumuni la kukuita hapa si jambo lingine, ni kukutaka radhi tu kutokana na ile siku yale matatizo yaliyotokea pale.
Hebu nitolee upuuzi wako Shado. Kwa hiyo unataka kuniambia kipi kilichofanya mimi itokee hali kama ile? Eh? Aya, wewe usiki nani anayehusika pale si ndo kwenu?
Jackie, lakini wewe mwenyewe si umeona kama sio mimi? Mimi nashangaa kwa nini una shout kama hivyo. Umeona kabisa kama sio mimi. Kiasi.
Nimeona nini? Naumia, napata maumivu. Yaani wewe una faida gani? Una faida gani? Wewe kila siku ni maumivu tu. Sijaona faida yoyote katika maisha yangu. Sasa sikia nikwambie kitu. Mimi sitaki kusikia chochote kutoka kwako. Yaani kuanzia leo sikutaki.
Basi sikia, mimi hapa nilichokifuata kikubwa sana ni kukuomba msamaha. Nisamehe.
Msamaha tu?
Yeah.
Aya, nishakusamehe, nenda.
Sasa kama umeshanisamehe, tunaweza tukaongea tu mambo mengine.
Nimeshakusamehe, nenda.
Sawa.
Niko sawa, ila tu mawazo tu. Kwema?
Kwema.
Na kila siku tunakutana maeneo haya tu. Wewe unakaa wapi?
Ah, ni mtaa nyuma tu hapo.
Ah, sasa labda ningeenda nikapaone kwenu.
Ah, saizi? Ah, siku nyingine dadi sasa hivi atakuwa amesharudi nyumbani.
Ah, sawa.
Vipi yule shemeji yako? Hajambo?
Ah, shemeji yangu hajambo, yupo.
Ulisema yule ni mke wa kakako eh?
Ya, yule ni mke wa kakaangu. Unajua sisi tupo watatu. Kuna kakaangu mkubwa yule ambaye naishi naye kwetu, lakini pia kuna kakaangu huyo ambaye anaishi Zanzibar, ndio yule pale mke wake, lakini pia kuna mimi. Mimi ni wa mwisho kwenye familia.
Oh. Basi inapendeza wote kuwa watoto wa mwisho. Mwenyewe mtoto wa mwisho.
Kumbe na wewe wa mwisho.
Mimi pia mtoto wa mwisho. Alafu tarehe 7 mwezi wa 9 ni birthday yangu, utakuja?
Tarehe 7 mwezi wa 9.
Eh.
Mwezi wa 9 tarehe 7 itakuwa ni vizuri sana ukianza hiyo safari. Nitakuja.
Nitafurahi kuhudhuria kwako, yani ndio vizuri ya shughuli yangu kwenda.
Sawa, nitakuja.
Basi haya, mimi naelekea dukani tu hapo.
Mimi pia naenda hivi nyumbani.
Basi sawa, tuongozane.
Ndugu yangu Pepe. Kwema.
Mbona mjanja mjanja sana? Eh? Yaani wewe nikiwa nakudai ndio damu zinakutoka. Ila ukiwa kwenye michongo yako kama hivi damu hazikutoki. Mbona utaacha lini ujanja wewe?
Ah, kaka, sio usanii wala sio ujanja ujanja. Ni kweli nimekutwa na tatizo hilo tangu tu nimerudi hapa Dar es Salaam. Ninatoka na damu puani, lakini pia na ndio maana hata toa nimefika sijafanya kazi. Natamani sana kukulipa kaka.
Wewe muongo. Hizo propaganda unaleta hadithi za Bonuasi. Mimi leo nakuzama mifukoni, nachukua chochote kilichopo mfukoni kwako.
Kaka, yani hata kama ukizama mifukoni, mimi sina chochote hapa mifukoni. Wewe ni sachi. Sina chochote mimi mifukoni hapa.
Una cha kuniambia Shadow leo? Hii nini? Mimi sina kudai 30,000 wewe Shadow. 30,000 si hapa. Hii imetoka wapi kama sio mfukoni kwako?
Yaani kaka, mimi nashangaa hata hizo hela umezitoaje toaje mfukoni mwangu. Mimi sikuwa na hela kabisa.
Kwa nini imetoka kwenye mfuko wa nani hela? Kama sio mfukoni kwako.
Kaka, mimi hiyo hela sijui imetoka wapi. Sikuwa na hela kabisa mimi mfukoni.
Wewe kama ulikuwa nayo, ulikuwa hauko nayo, mimi ndo nishachukua hela yangu babu. Acha miayusho babu, vipi? Janja ujanja mwingi babu.
Hivi hii inawezekanaje? Yaani unasema ulikuwa hauna pesa mfukoni?
Yaani hilo swala limenishangaza sana. Sikuwa na pesa kabisa. Kwa sababu mimi nimetoka Zanzibar kwa kakaangu, sijafanya shughuli yoyote kwa sababu nilikuwa naumwa. Kwa hiyo yani sikuwa na pesa kabisa na nina uhakika na hilo. Lakini sasa eti yeye akaniambia nikusachi, nikusachi. Nikamwambia mimi ni search, mimi sina hela.
Akazikuta.
Kakutana hapo, kakutana na ile ile pesa ambayo ananidai 30,000 kamili. Sasa nikasema mtu wa kwanza tu kukutana naye lazima nimhadisie hili. Lakini yani kiukweli kabisa kutoka moyoni Mimi leo ni moyo wangu umekuwa mwepesi sana kwa sababu yani lile deni lilikuwa kama vile linanisurubu moyoni. Kwa hiyo yani nilivyolipa hivi, yani nimefurahi kiukweli kabisa.
Ni kweli lakini.
Sasa leo inabidi unipe namba yako, maana inakuwa kama vile tunabahatisha kwenye kuonana kwetu sisi.
Sawa.
Nipe simu yako basi nikuandikie namba yangu.
Hapa sijatembea na simu.
Ah, hujatembea na simu? Basi weka tu. Weka hapa namba yako. Ndio hii?
Ndio hii.
Mbona kama imeshaseviwa?
Nimesave mimi.
Ah, upo faster. Basi sawa. Sasa mimi ngoja niwahi nyumbani, maana unajua tena hapa nataka nikamhadisie shemeji yangu ili tukio lilonikuta leo.